Ya kuma na nini shamba ya baba yangu? Kama umejazaliwa na wazazi wewe, hujazaliwa? Una wazazi wako?
Sawa.
Au wazazi wako wewe wanaweza kusaidia kukubia shamba hata moja. Wewe unafaa tu ule.
Wewe ndio umetuma nikae hivyo. Kulea nini?
Unafaa tu ule.
Ndio maana unatuma nikae tu hivi surely.
Sababu ya nini? Unafaa tu ule.
Wacha kulia.
My Trevor. Sasa niingilia sasa mimi.
Love, love, you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.
Sawa.
Hai, habari zenu?
Sawa.
Niulize, hii line kuna place naweza pata ka bed sitter hivi?
Sita. Wewe hapo mbele unaweza kosa kuona.
Niteremke na hii barabara?
Ukienda hivi, ukipiga kona hapo kuna best yako hapo nyuma, unasikia kama unataka huko.
Hapana babe, si anaweza kuja kwa hiyo hapo kwetu tulipata kabedsitter, si anaweza pata hapo home.
Hapana, wapi? Si niingia msee.
Haipata.
Niingia mtu. Nilipata wewe uko nini unakuanga wapi? Unakuanga kwa ploti.
Na hapo nyuma, na hapo nyuma.
Nilipata mtu. Ona? Bwana hivi sisi hapo mbele utapata kwa mbele.
Na huwa zina range like how much?
Hapo same kama za usika saa hizi.
Oh, 6K. Ah, sawa, acha nione bahati kama maybe nitapata, but ni sawa, asanteni.
Sawa.
Okay. Na kitu ingine ningewaomba, oh, by the way, mimi naitwa Suzy, na mkiangalia huko mbele mtaona tuna record. Tunaomba if you can subscribe to our YouTube channel, hata kama mtatusupport na two subscription, I'm okay with that. Naomba mnisupport na kusubscribe kwa channel yangu.
Sasa yako ni gani?
Najiita Suzy Vibes, niko pale YouTube, Facebook, TikTok, but leo nataka msubscribe kwa YouTube.
Mimi kwangu ni ngumu. Sitaweza.
Na wewe madam, unaweza nisubscribe tafadhali, muone ile kazi yenye nafanya.
Maybe tuangalie tunaweza.
Unaweza angalia kwa simu yako uone.
Tuendelee wewe madamu wewe.
Na si eti nawaomba tu.
Sasa tafuta nyumba ama
Ah, naomba tu, ninatafuta nyumba nitaenda kuangalia na lakini bado naomba tu if you can subscribe tafadhalini. Naijua msupport tu.
Si wacha tusikize maybe.
tunasikiza aje?
Acha kunini.
Please, naomba tu. Hata kama ni mmoja wenu mwenye atasubscribe, I'm okay with that.
Sasa labda huyu.
Ni sawa, mama utanisubscribe haina shida. Hata kama ni mmoja will appreciate.
Na mimi papa siwezi kuacha babe.
Saa mi na subscribe naona kasimu kenye amenipea mi sina.
Oh, uko unatumia hii?
Hii ndio natumia.
Uko sure? Na vile uko mrembo unatumia hii?
Haki, haki.
Sawa, haina shida. Ukienda nyumbani kama mko kwa Smart TV mtaangalia kwa YouTube, make sure naitwa Suzy Vibes and you comment niambie ni yule demu mwenye alikuwa amevaa Lakers ni huyo, sawa? Alright, sawa, nita appreciate nikiona comment yenu na mbarikiwe. Sawa.
Asante.
Alright. Na before that ningetaka kujua nyinyi ni marafiki ama nyinyi ni brother na sister?
Ah, huyu ni babe, huyu ni my babe.
Kapo, kapo.
So you're a couple. Oh my God, thank you Lord for answering my prayer. Wacha niwaambie tu ukweli. Nimesikia mtasupport, mtanisupport na kusubscribe. Hata si nyumba, lakini nyumba nimesikia you guys are the right people. Yaani mnaniambia kuna neighbor amehama, you are so good, so you're a couple. Okay, mimi naitwa Suzy, wewe unaitwa nani ma? Yvonne?
Dennis.
Dennis. So Dennis, leo niko kwa street na nilikuwa nafanya kakitu tu kadogo na record nione if you guys are good, if you guys deserve this money. So leo napeana voucher ya 10,000 to a couple. Nataka kuelimisha watu na kujulisha watu ya kwamba that we have true love kwa street. How do you appreciate people? Tunapeana 10,000 hivyo tu. Imagine you are lucky winner because of kukusema mtasubscribe kufika nyumbani. Hivyo tu. Ama pia 10K yangu hamtaki?
Tunataka.
10K yako.
Eh.
Unazipenda?
Mnaweza taka?
Unataka?
Mnaweza spare like dakika mbili niongeleshe kitu moja, mwambie watu wa subscribe niwatumie hiyo do.
Unataka?
Naekea nani hiyo pesa?
Labda uweke mama.
So nimesikia Yvonne and Dennis.
Yeah, hivyo Dennis.
Okay, acha niweke ka mic tujuane. Lakini mmefanya vibaya kukosa kunisubscribe. Ni sawa tu.
Ah, usijali madam.
Mkifika nyumbani make sure mmesubscribe. Ni sawa?
Sawa.
Tusonge hapa mbele. So Yvonne and Dennis.
Mm.
Aya, nataka tusimame hapa.
Mm.
Hapa mtoke kwa barabara. Look at that camera. Tell people to subscribe to Suzy Vibes.
Mm.
Waambie usiogope.
Subscribe, sis
Suzy Vibes.
Vibe.
Suzy Vibes.
Na wewe Dennis, waambie, ambia boy child and support.
Msiogope. At the name is Suzy Vibes.
Suzy Vibes.
Yeah.
Naletanga vibes from the street. So unasikia vile nimekuja kuna vibe
Mm.
Pa.
imechange, si ndio? Alright, so sitaki kuchukua muda mwingi wenu. Mlikuwa mnatoka wapi ama mnaenda wapi?
Tunaenda tu shughuli shughuli hivi.
Tuko tu round tu yani hivi.
Okay.
Tunatembea tembea hivi. Kwa sola hivi na bwana wangu tujue nianze.
Mm.
Iko sawa, si ndio? Na hiyo hustle itajipa siku moja. So, Yvonne and Dennis, mulimeetaje?
Mm.
Ningetaka kujua kastori kenyu hata kama dakika moja. How did you guys mulimeetaje?
Mm.
Nani alinoki mwingine wa kwanza?
Mm.
Ama mulinokiana nyinyi wote?
Mimi nilinoki mdemu wa kwanza.
Eish.
Nilimwona demu alikuwa smart aje, alikuwa mfiti, alikuwa na maprupa yenyewe, alikuwa fiti yenyewe, alikuwa msafi. Lakini saa hizi kwa sasa hizi ni saa hizi kujiachilia, hata sielewi form yake ni gani.
Okay, sawa basi. So you guys mlisema okay, mkimeet kuna kitu moja Yvonne, unajua wasichana ndio tunakuanga na details mzuri mzuri hivi hivi.
Mm.
Ningetaka kujua time yenye mlimeet you and your man ilikuwaje?
Mm.
How was the journey? Yeye amesema ndiye alikunoki wa kwao kwanza. Ningetaka kujua mlimeet wapi? Wapi hapo? Maybe mtu wake ako hapo wapi?
Mm. Tulimeet tu huko, nilikuwa nafanya kazi house kama house girl, as in house girl. Yeye ndiye alianza, kaona kuliko nikae tu hivyo. Cha tu hakuna mwanamke anaweza kaa tu hivi hivi, lazima tukakaa off, tukaenda tukawa tunaendelea, tukaenda hadi tukapata hadi mtoto.
Eish, eish, Yvonne, tupeleke pole pole.
Mm.
Yaani wewe syllabus unaipeleka mbio hivi, hutaki jokes. So you said ulikuwa msichana wa kazi, yeye alikuwa anafanya kazi gani hiyo time?
Mm. Mm. Alikuwa anafanya tu hiyo hustle hustle ya so.
Hustle hustle. Akaona msichana vile anajituma, akasema mbona huyo siku wangu?
Mm. Ni kweli.
Eh? Na ukajipatia, you have a beautiful wife by the way.
Nikampenda tu hivyo. Nikampenda tu yani venye maisha yake alikuwa, nikaona venye ako na bidii, nikaona tu anaweza kuwa mama mzuri wa nyumba.
Na ni mama mzuri, unaona vile anakaa vizuri, anakaa yani dem cool, ametulia tu. Okay, Yvonne, so far miaka ngapi kwa kina ndoa?
Tuko na 3.
3 years. You have been together for 3 years.
Three, three. Mm.
Na unakaa mdogo, kwani uliolewa kama hujafika 18 bado?
So unaona ni ile kujitumatuma ukimaliza form 4, ukimaliza unataka kusaidia wazazi hivi hapa na kule.
Okay. Wow.
Mm.
Alright. So far mko na watoto wangapi ama mko na katoto ama ndio mnajipanga?
Tuko na
Watoto.
katoto kamoja,
Mko na mtoto ama watoto?
watoto.
Watoto wangapi?
Mm. Kwa sahii tuko na watoto watatu.
3 babies.
Mm.
Kwani ni hata ungoje zile miezi 3?
Ai.
So, goja.
Mm. Mm.
The math is not mathing.
Mm.
You have been together for 3 years.
Mm.
Watoto ni watatu.
Mm.
Ama kuna mapacha? Okay, hizo ni zenu sawa.
Hapana.
Sitaki kupenya penya, but hey, you have tried. Congratulations. So, ungetaka kuongeza wangapi? Juu naona unasema basi hutaki ni kumalizana nao once. Unataka wangapi?
Oh, for me nilikuwa nataka tu kuongezea tu kamoja afike tu wanne.
Wafike 4.
Mm.
Na wewe dadi unataka wangapi?
Mimi nataka watoto.
Ai,
Mimi nataka
Watoto.
wow.
kuongezea watoto.
Wangapi?
Watoto. Nifikishe 10 hivi at least nisikie nitulie.
Eh, ai, mi nataka tu wa wanne.
Bibi yangu kazi ni kulea.
Wanne.
Lakini kama una provide hizo ni zenyu.
Wanne.
Nyinyi pateni tu watoto. Mukisikia ni timu ya mpira, we will happily be for you.
Bwana nikipiga tu goal hivi akishika.
Lakini usimpeleke na hiyo speed.
Asiposhika kipenya.
Mm.
Unajua tena ukinini sana mgongo itakuletea shida, but iko tu sawa.
Mm.
Sawa?
Si kama na provide, niko na nguvu.
Sawa, haina shida. But hiyo sasa mimi msema, unaona mambo ya watoto kuplan, mnasikizana nyinyi kama couple, tena msiumize your partner, tena mwingine asiumie. Mkisikizana you're good to go, si ndio? Ningetaka kujua for 3 years you have been together, kuna challenges zote mko mkiface ama yenyu imekuwa it's a smooth path? Yetu ni kielelezo cha jamii, we don't have any challenge. Kumekuwa na challenges zozote?
Eh.
Challenge ziko.
Wewe kwa ndoa kukosangi hizo challenge kidogo kidogo.
So we have challenges kwa kina ndoa. Challenges gani hizo mama mpaka unavumilia hizo miaka 3?
Kaa una mwanaume kaa na hadi chakula hadi anakuacha hivyo sometimes, mambo kaa hizo, hadi unatoka nje una hustle hustle at least.
We babe, siku gani uje kosa chakula kwa nyumba?
Hey.
Siku gani au comes?
Sometimes inakujanga babe, kama sometimes inakujanga na mi si ndio?
Au comes uje kosa au comes. Ukose chakula kwa nyumba? Kwangu. Kwangu chakula ikose kwangu. Na watoto wanakula nini?
Hakuna kitu naachanga.
Siwezi kuzalisha watoto, ama kuleta watoto kwa ndoa, chakula ikosekane.
So juzi tu, ai, hapana babe,
Mimi jituma sababu yenyu. Ngosira sina chakula kwa nyumba.
hakunanga.
Nakurudisha kwenyu. Ama utafute pesa. Ama utafute pesa hata ujikalishe mwenyewe.
Wacha niwaambie baba nani, hebu tusikizane tu hapa.
Hapana,
Wacha niwaambie.
Utaka peke yako.
Unasikia vile anasema? Okay, mi namuelewa. Challenges, wacha nikwambie.
ni mingi.
Yeye maybe anafunguka anasema maybe ile kitu changamoto zenye nimekuwa nikipitia maybe ni hiyo. Umesema ni maybe ya fedha, hiyo ndio nimesikia ni kama mimi sometimes unapata hakuna food, but mom, wacha nikwambie, ukikosa leo haimaanishi kesho utapata. Najua economy saa hii ni ngumu, but wacha nikwambie.
Na siku moja yui. Na bado mjelala njaa kwangu. Kuna kwangu mjelala njaa kwangu.
So it means hajailala njaa. Ni kweli mom?
Aje njaa kwangu.
Ini kushinda utashinda. Sometimes anaenda analala nje, anarudi kaa wiki 2 hivyo.
Ni sawa, utashinda lakini lazima ndakuja tu. Na sikikuja nakuja bado naunga.
Yaani ukikuja tu na unga na boga, unakuwa unakuja hapo na boga, unga, anakwambia hizo zingine jipange.
Siwezi kuja mkono tu. Babe, nikuulize swali moja aje? Ukuletea pesa kwa nyumba, kwani ni ya kazi gani? Mboga iko hapo kwa shamba. Umesema umelima hapo nje?
Ni hapo umedanganya.
Hakuna shamba hapo nje? Hata kwa jirani?
Hakuna, hakuna. Lazima unajua, lazima ununue boga.
Si jirani anachukua anakuchunia mboga, tukikuja na kuja unampatia pesa kesho ama jioni hiyo masaa nimekuja.
Njoo huyu hadi kulala kwa nyumba ni ngumu. Hadi kukuja home, hata ukimpigia simu unasikia tu hadi ako kwa club na wasichana. Hizo ndizo challenge
Wa
So hizo ndio challenges ni unapata.
napatanga. Eh.
And mom, ningetaka kujua what is the secret ya unapitia mambo yote magumu but you are still with this person.
Si ni kutaka tu kulea mtoto.
Ah, sawa, wacha basi mlee mtoto.
Tulee tu mtoto.
Hizo mambo muende nyumbani msikizane, you talk with your partner, umwambie urekebishe na hapa na wewe baba nani, nikuite baba nani?
Afriva.
Baba Trevor, na wewe urekebishe mahali, si ndio? Watu kwa kina ndoa ni kusikizana. Kama mnaweza ongea, you can solve that thing, si ndio? The last challenge ningetaka, juu sitaki kuchukua muda mwingi, nimesikia mko na mapirika pirika na nataka kwa zawadi ya 5K, 10K sorry. Ningetaka kujua those miaka 3 zimekaa na your partner. Okay, before that, nataka kuangalia ile kamera. Can you advise girl child aolewe? Kwa kina ndoa ni kuzuri?
Eh, ni kuzuri.
Ni kuzuri. Mama Trevor amesema ni kuzuri. Hivyo tu. All right. Can you advise me niingie kwa kina ndoa ama kwanza nigojee beli mpya?
Kwanza ungoje, unaweza ungoje.
Nigoje, ni kuzuri lakini nigoje, nitakusikiza. Baba Trevor, nawe nataka uangalie ile kamera. Can you advise wanaume siku hizi hawataki kuoa?
Yeah.
Hebu waambie waoe.
Wanaume siku hizi, unajua maisha imekuwa ngori sana siku hizi bana. Maisha ya Ruto sasa hivi kasongo beta, maisha imekuwa ye ba ye ba ye. Kiboko kiboko kiboko, unaona? Sasa maisha ya kasongo ni ngori. Unga iko juu. At least time ndo na kwa shambani, kaunga tu yani. Unga sasa imefika sasa 150. Nilikuwa ite bob. Unaona maisha kasongo tuwezi kama maisha kasongo saa hizi. Unaona sasa wanaume wamekaaje bila mabibi, unaona? Lakini ukipata mpango wa kando unagonga tu.
Hey!
Shida eh.
Na unagonga tu mpango wa kando.
Ah, unagonga nini? So you don't, unajua vile nimekusikiza wewe unapoteza watu. Wewe unaoa, unaambia watu watafute mpango wa kando how?
Sasa mimi si nilioa bibi yangu lakini
Ah, sawa sawa sawa.
sasa sawa aje, umeelewa aje?
Ile kitu nimeelewa wewe, advice yenye Baba Trevor anasema ni wewe, yeye ameoa but an advice boy child ati mtafute mpango wa kando how? Hiyo ni advice poa kweli?
Unajuaje? Huwezi tegemea pande moja. Na hata mama Trevor anajua kazi yake ni kulea, si ako na watoto wangapi saa hizi? Namletea saa hizi ako na kwa nyumba saa hii.
Na nyinyi mko na issue, ni vile tu hamtaki, mko na kitu ni kama vile hamtaki kufunguka. Kuna kitu mnataka kusema? Okay, sawa. Mko na kitu?
Eh.
Kitu gani hiyo?
Kuhusu kaa hii simu yangu. Hebu mwambie akuonyeshe simu. Chini.
So unataka simu?
Mm.
Si mimi nawapea 10,000. Si 10,000 kuna simu?
Mm. Simu yake.
Kwani unatumia simu gani?
Yangu
Mm.
ni smartphone.
Oh, wewe uko na smartphone. Wewe mama unataka kutengeneza kubaiwa simu?
Yeah.
Mm.
Ah. Hiyo tu.
Mm.
Unataka simu gani?
Kaa hiyo yake.
Ala tunatumia.
Si simu yake alipoteza.
Simu ilipotea?
Simu yake alipoteza akiwa ananiambia ati ilikufa kioo, sioni kwa nyumba.
Iko tu kwa nyumba. Ilipasuka.
Mbona sasa unionyeshi simu kwa nyumba?
Ilipasuka.
Mbona sioni?
Ilipasuka.
Ilipasuka.
Mm.
Umeipeleka kwa fundi?
Wananiitishanga 1800.
1800 only.
Mm. Mm.
Nitakutengenezea simu.
Asante.
Consider it done.
Mm.
Nitakutengenezea simu. Simu 1800.
Mm.
Hiyo sasa mimi kama Susan nitakunini.
Mm.
Sitatoa kwa ile 10K yenu, nitakutengenezea simu mama.
Mm. Sawa, asante.
Hiyo ndio umekuwa ukitamani kwa roho yako.
Mm.
Sawa basi. Kitu ya mwisho ningetaka kujua, for those 3 years mmekaa na mtu wako, leo hii upate na kucheat na mtu, unaweza fanya nini?
Mm. Mm. Oh. Naweza nini? Siwezi mfanya kitu, naweza mwachia tu Mungu.
Unaweza mwachia Mungu.
Mm.
Sawa. Baba Trevor, leo hii upate msichana mrembo wako ako na kamchali hapo, unaweza fanya nini?
Msichana wangu ako na nini?
Ako na kamtu kanamwambia, oh, uko mrembo, unakaa vizuri, naweza kuoa, unaweza fanya nini?
Unakata shingo.
Hey.
Hata Mama Trevor anajua.
Hiyo ni shingo tu.
Hata sie peke yake, hata kamrembo kangu tu pale tu kando kama wewe. Wacha sasa kando sasa Mama Trevor. Unajua bado kuna mpango wa kando, sababu Mama Trevor unajua siku hizi yeye. Unajua siku hizi maisha imemkalia hata nashindwa kunaenda aje.
Tusiongelee mambo ingine hapa. Hiyo msilete hapa sana. Hiyo mtaenda kuongea nyumbani.
Hapana.
Si ndio?
Kuna vile Mama Trevor hata kunaonyesha amejiachilia, lakini nikimpenda alikuwa mtoto.
Sawa, hii ingine muende muongelelee nyumbani, sawa? So kitu ingine ningetaka kujua, mwenye amesponsor ile show anakuanga ameniambia, "Suzy, how can I know that these people are loyal to each other?" So inakuanga challenge tu moja na inatakingi tu 1 minute. Unisaidie na simu yako, unisaidie na simu yako, we go through your phone, tukipata you are clean, then nawazawadi hiyo 10,000 na nimekupromise kio ya screen protector.
Mm.
Screen.
Hapana, yangu sipeani. Bwana upende simu yangu.
Simu yangu.
Sasa simu, acha niwaambie, simu sio tunanipea niende nayo, no.
Mm.
Nataka ku ensure that Mama Trevor ako kwa ndoa ile inafaa, that hakuna mrembo mwingine, ni yeye tu, that nyinyi mko tu true, mko tu wa true. Mama Trevor utanisaidia na simu yako na mzee pia atanisaidia na simu yako.
Mm. Sawa.
Hii simu umekuwa ukitumia for how long?
Imekuwa kama 1 year hivi.
1 year.
Mm.
Ah, sawa, ina shida.
Mm.
So Baba Trevor utanisaidia na simu yako?
Yangu imezima.
Na simu yangu
Iwashe.
Imezima.
nayo siwezi kusaidia nayo.
Sasa unajua hii challenge hakuna vile utaangalia Mama Trevor tukose kuangalia yako.
Labda sio usaidie Mama Trevor pande yake, lakini mimi yangu siwezi kupatia simu yangu.
Inawaka?
Mm. Mm.
Yangu ni ngumu, yangu siwezi kupatia.
Sasa unajua sasa mna mimi 10K yangu na mimi sitawapatia.
Usifanye tu hivyo.
Kwa nini?
Si ni challenge.
Mm. Mm.
Mkipea ninyi wawili, mkinipea simu then nawazawadi.
Mama Trevor, sio unapenda simu kwa nini?
Mm. Ah, peana.
Sasa tupeane alafu.
Na peana, si pia mimi nimepeana.
Alafu sasa tukipeana
Ah, peana. Peana tu babe.
tutapata aje?
Ah, peana.
Sio tena kita tupo kwa simu gani?
Ah, peana tu. Please, peana.
Yes, kama damu.
Dakika tu moja. Na yako pia nimeona imewaka. Wacha tuanze na hii before izime. Umeandika aje mtu wako? Umemsave aje?
Babe.
Babe. Acha tuone kama kuna kanote hapa. Hii yako hii. Naona tu ni mambo ya church.
Mtu wa kanisa.
Mnatumiana nini Bible verse? Shika. Ni hivyo tu. Na mlikuwa mnakataa. Sasa ona 10K ingewatoka hivyo. Nifungulie hii yako. Umesave aje your mtu?
Mtu wangu msave babe.
Babe. Yeah, the babes. The babes family.
Bana, babe, babe, babe.
Nisaidie kidogo. Kuna kitu nataka kukuonyesha hapa, nimeona. Kuna message nimeona hapa. Hi, sasa poa sana, uko aje? Niko poa, labda wewe. Mi niko best kutulia tu. Pia mimi aki nimekumiss, pia mimi nimekumiss sana. Unakuja lini? Naweza come hivyo next week. Poa basi. By the thanks for the money you sent me. It's nothing love. Hata ile shamba niliuza, hiyo pesa nataka kuweka biashara. Wacha nikutumie pesa ya you decide ni biashara gani tutaweka. Okay my love, that's why I love you. In a few nikutumie.
Sijui nataka chini bado.
Yaani Baba Trevor, unaweza nifanyia hivi shwari?
Aje babe.
Hivi shwari. Hizi ni nini unatumia?
Babe, aje sasa.
Hizi si ni text zako za mademu?
Ati sasa. Nani?
Ni zako hii simu ni ya nani?
Nani? Nakuulizaje? Nani?
Si ni yako.
Nani?
Hadi shamba ushanunua hadi shamba.
Hii namba mimi sijui.
Shamba yenye tulinini tu babako akatunini ushanini ushauza.
Hii namba mimi sijui.
Hujui aje?
Mimi sijui na Trevor.
Hii ni yako.
Ya nani?
Ni yako. Hujui aje?
Simu yangu inachukua jioni, unaongea na watu jioni.
Mimi? Hapana. Yaani unaweza fanya hivyo shwari? Shwari.
Nikwambie na Trevor. Hiyo si mambo yangu hiyo.
Ah, ah.
Kwa hivyo venye vyote nimekuvumilia haki Baba Trevor, yani unaweza fanya hivi hadi ushauza hadi shamba shwari.
Sasa umenivumilia. Sasa umenivumilia shamba ya babangu, shamba ya babangu.
Hata kama ni ya babako, si ni lazima isaidie mtoi.
Sasa shamba ya babangu, eh? Ya kuma na nini shamba ya babangu? Kama umejazaliwa na wazazi wewe, hujazaliwa? Una wazazi wako?
Sasa
Au wazazi wako wewe wanaweza kusaidia kukubia shamba hata wewe. Hata uende shamba yenu.
niko na wao. Niko na wao lakini text, hizo text zinaweza unaona zikiwa aje shwari.
Eh. Hizo ma text. Usijali ma text wewe.
Text za
Usijali ma text. Unajua tena mpango ama ni wafanyikazi tunafanya nao kazi. Utajuaje?
hadi anakuita babe.
Si labda tunafanya naye kazi kwa kampuni moja.
Ha, huwezi niambia.
Na bado baadaye sio amekuwa wengi saa hizi. Sawa?
Hai, hapana.
Mademu sio amekuwa wengi, ni shamba kuna mademu. Sababu kumbuka siku hizi umejiachilia siku hizi.
Si ni wewe umetuma nijiachilie hivi hivi tina nini hadi unaniachia hadi watoi wako.
Aje? Na nini? Na nini sasa? Matriva. Nikwambie kitu moja.
Mi wewe kazi yako ni kuzalisha wasichana, mi nakuja kulea, si ndio?
Nikwambie kitu moja.
Si ndio?
Kazi yako, nikwambie kitu moja. Mimi naona unafaa tu ulee.
Wewe ndio umetuma nikae hivyo. Kulea nini?
Unafaa tu ulee.
Ndio maana unatuma nikae tu hivi shwari.
Sababu ya nini? Unafaa tu ulee. Unaona?
Aha.
Hebu angalia hata umejiachilia. Hebu angalia umejiachilia na kazi nyingine hata unashindwa.
Hapana. Mimi na wewe nani ametuma nijiachilie?
Hapana, Matreva. Sana. Ulikuwa fiti. Unaona? Mimi sipendi kwa hivyo. Sasa wewe fanya aje?
Hapana.
Eh? Wewe tafuta mzee mwingine akuoe ama utafute kazi ufanye upate pesa. Sababu ya nini?
Hapana.
Mimi siwezi kaa na wewe ukiwa umejiachilia namna hii. Tudemu sisi kuishi navyo.
Hapana, Baba Trevor, tuko tunasema itafika hapa shwari.
Hapa leta ikifika hapo. Ikifika hapo. Wewe umefanya ikafika hapo.
Hapana.
Sasa mambo ya message, sasa message zangu kama na nini?
Hapana.
Yaani mpaka simu yangu mwenzangu kuchukua simu yangu. Wewe hatuwezi kaa maisha hivyo na wewe. Tuwezi kuishi na wewe hivyo. Wewe jua tu. Kwa hiyo tafuta maisha mengine, tafuta mtu mwingine akuoe, ukae na yeye. Sawa? Okay? Shamba ya baba yangu ifai kukuuma hata kidogo. Sawa? Okay? Whatever. Na bana kuna bado wengine bado tutalea tu bado, sawa?
Nakusikia. Lakini hivyo si poa Baba Trevor.
Sasa siko na ngapi saa hizi? Sasa tuko ngapi saa hizi? Tuko na ngapi saa hii?
Nini?
Watoto sisi ngapi? Sisi wanne. Na kuongeza wengine watatu. Tutabado kulea bado. Sawa?
Unamlea aje? Ni wapi umemlea?
Mimi namuongezea watoto tuendelee bado kulea.
Sasa kama huprovide atalea aje?
Kama namlea kwani mimi si mimi namlea kwani mwenyewe ananishinda mimi? Hajanishinda?
Hivyo acha kulia.
My Trevor. Sasa nililia sasa mimi.
Usilie mama.
Sasa nililia.
Sawa.
Fanyaje? Bibi pale kwa nyumba masaa yake ya jioni. Na jioni nikose kwa nyumba. Mimi nimeenda.
Usilie mama. Usilie. Sawa, mambo itakuwa fiti. Sawa? Usilie mama. Jipe nguvu. Sawa.
Love, love, you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.